Kuna bwana mmoja alienda kwa shekhe akielezea mtihani uliomfika. Amepata msiba wa mtoto wake aliyempenda sana. Yule shekhe akamwambia, nitakupa kisa, alafu kisikilize kwa kisa hiki, alafu tutatafuta suluhisho, nitakueleza ufanye nini. Akamwambia kuna bwana mmoja alikuwa na familia yake waishi shambani, ana wanyama wake mashallah wengi, na ana watoto watatu. Mtoto wa kwanza ana kama miaka 6 hivi, 6 kwenda 7. Yule wa pili ana miaka kama 3 kwenda 4, alafu ana na mtoto mchanga wa miezi. Yule bwana kule shambani jioni ghafla akajiliwa na wageni, marafiki zake wamekuja ghafla, wenda na safari zao. Ikafika jioni akasema, tukatize safari, tuna mwenzetu hii shamba yake, tuingie hapa tulale, kesho tuendelee na safari. Wale wageni walipoingia ghafla jioni, na hakuwa na taarifa nayo, zamani hakuna mambo ya masimu wala nini. Yule bwana alichokifanya, aliingia kwenye wanyama wake, ana mbuzi, kondoo, ana ngamia wengi, akachukua kondoo aliyenona akaja kumchinja. Akamchinja yule kondoo na watoto wake ameshika mikono, wamesimama, akamchinja kondoo. Wale watoto wakawa wanamwangalia baba anavyomchinja kondoo. Alipopaliza yule baba akaondoka kwenda kutafuta kamba za kumfunga mahali ili achune kondoo kama yule. Alipokwenda huyu mtoto mkubwa akamwambia, basi mimi baba na wewe kuwa kondoo, hebu tuonyeshane baba alivyomchinja kondoo. Kile kidogo kikalala. Jamaa pa akamchinja. Alipompiga kisu yule mwenzake kumdunga madamu, akashtuka, akaondoka mbio na kisu chake na madamu yamemjaa mpaka kwa mamake. Akienda mama ni jioni, ameogesha mtoto wake mchanga, amejaza maji kwenye beseni. Sasa akiogesha kile kitoto kwenye beseni, kufika na yale madamu na nini, mama akashtuka, nini? Sema Muhammad namfanya kondoo. Mama akashtuka kumkimbilia Muhammad, akamsahau ule mtoto kwamba yuko ndani ya beseni, akamwachia kitoto kikanywa maji mpaka kikafariki ndani ya beseni. Mama kufika pale akapiga ukelele kumwita babake Said, hasara babake Said. Kelele ile, baba akatoka na wageni wamemfukuza. Ule mtoto kuona baba na wageni waja mbio, naye kikatoka mbio. Akitoka wale wanyama walikuwa wamelala jioni chini, wakaamka mbio, wakasimama wale ngamia na nini. Mmoja akampiga teke akaanguka, ngamia mwingine akamkanyaga naye akafa pale pale. Sasa sikia ukelele nje, wakienda kumchukua wale mtoto naye amemalizika, watatu wameisha. Mama kuiona hali ile hakuweza kuvumilia, akazimia na yeye akakata roho. Nyumba ikabaki na wageni bila mwenyeji. Hebu uangalie msiba huu. Basi ule jamaa hakungojea kuambiwa nasaha na shekhe. Alipoelezewa ile hali ilivyo, aiona kama aona kwa macho, alipata jibu kwamba namshukuru Allah tabaraka wa taala kwa huu msiba wangu mmoja alionipatia. Mwenzangu leo mume yule jioni lile amebaki na wageni, hana familia. Na hizi twaziona ni ndoto, lakini ndio maisha. Wewe linalokufika kuna mwenzako limemfika mara mbili, au si kweli? Kwa hivyo lazima imani yako ije kwamba haya aliyonipatia Allah ni kwa mapenzi yake, ni mtihani wake Allah tabaraka wa taala, na yeye ajua kheri yangu iko wapi.